Mtazamaji wa Mashwishwi TV, habari za wakati, habari za jioni. Hii ni ripoti nyingine ya kipekee ambapo Young African tayari wameweza kumaliza mchezo dhidi ya KVU, michuano hii ya Mapinduzi Cup, michuano ambayo inashindaniwa katika kukamilisha ratiba ya kuingia kwenye robo fainali ya kombe hilo la Mapinduzi Cup, ambapo Yanga leo wameweza kupeleka moto wa kutosha wakiwa na wachezaji imara kabisa, full squad, lakini pia mchezaji Okrah akiingia katika kipindi cha pili na kuweza kuhakikisha anaipambania nembo ambayo yeye anakwambia ipo kwenye damu kabisa toka zamani. Lakini pia matokeo yameweza kuamriwa 0-0, bila bila, 0-0 ndio matokeo ambayo yameweza kupatikana leo. Lakini moja kati ya wadau wa soka wameweza kuponda sana na kuongea sana kuhusu Yanga kupata matokeo haya, matokeo ambayo sio matokeo pendwa kwa klabu ya Young African, manake wamekuwa wakicheza michezo mingi sana kwa kuwafunga, na tukiacha mechi ambayo iliisha juzi, goli la Kibabage, goli lililoamua Young African kupata pointi 3 katika dakika za mwisho kabisa, na wadau wameendelea kuponda sana, wameweza kuponda sana wachambuzi kwamba Yanga kwa kikosi ambacho kimewekwa, ukimzungumzia Okrah Magic, Clement Mzize, lakini pia Faridi Musa, Kibwana Shomari na wengine wengi sana, kwamba hawawezi kumudu KVA. KVZ ni timu kubwa sana ambayo imeweza kuwapelekea moto na washabiki wengi wameshindwa kuongelea hili kwamba matokeo hawajalizika nayo, na pia uchezaji wa Okrah Magic mchezo wa kwanza kabisa katika dakika mbili tatu za mwanzo na kuweza kudondoshwa chini, kuweza kutolewa nje baada ya kupata maumivu katika mchezo huo ambao umecheza katika uwanja wa New Karume Stadium.